Oi oi, mambo vipi mtazamaji? Kikubwa mimi lengo langu ni kukupa burudani, lakini pia ni kukuletea mambo yale yaliyopo sirini, yani yale ambayo hauyajui. Sasa kubwa leo ninaambiwa hivi, yani kila mbabe ana mbabe wake, yani kila mbishi ana mbishi wake, kila bosi ana bosi wake. Sasa isipokuwa tu bosi mmoja ambaye ni Mungu, hana bosi mwingine kwa sababu yeye ndo top wa kila kitu. Sasa ishu kubwa leo nataka nizungumzie kuhusiana na familia nzima ya Diamond Platnumz, kwa mambo ambayo yanasemekana yapo hapo chini, yanayojadiliwa hapo chini na yaliyopo mpaka sasa hivi. Unaambiwa kuhusiana na Diamond mahusiano yake, huyu jamaa unaambiwa ni heartbreaker mzuri sana, yani mharibifu wa mioyo ya dada zetu wengine. Ndo hivyo, Zari sijui ni dada sijui ni mama yule, hivyo hivyo, lakini wote kawaweka humo. Sasa unaambiwa Diamond Platnumz kuhusiana na Aliya, mtangazaji wa pale Wasafi TV au Wasafi FM. Huyu dada unaambiwa Diamond hakohoi, yani Diamond hapepesi jicho, hafanyi lolote ambalo ni la kumuumiza bidada. Unaambiwa Diamond Platnumz yani kafa kaoza kwa huyo mtoto. Sasa kinachosemekana ni kwamba kuna mambo mazito ambayo Aliya anayafanya. Sasa huyu bidada kwanza ni Muislamu mwenzao, kwa hiyo mambo mengine hayo wanajuana wenyewe vizuri. Hebu ngoja nikupe issue nzima iko vipi. Unaambiwa huyu bidada ni kama vile yani mzee bosi ameoza, hawezi lolote, yani chochote atakachokisema Aliya ni yes, yes madam, yes ma'am, yani ndivyo ilivyo. Na inaaminika kwamba ukitaka pale ofisini mjengoni, yani pale Wasafi, yani Wasafi Media, ukae vizuri, uwe na mambo mazuri, unatakiwa uwe karibu vizuri na bidada huyo Aliya. Na nikukumbushe kwamba hapo nyuma kidogo Aliya alikuwa hayupo pale mjengoni, yani alisimamishwa kazi kama wiki mbili hivi, na aliyemsimamisha aliyefanya hizo figisu unaambiwa ni bi mkubwa wake Diamond Platnumz, kwa sababu yeye na yeye anahusika, ndo top sauti, yani sauti ya juu, na yeye yupo bi mkubwa pale. Unaambiwa Aliya alitimuliwa, lakini kwa sababu Aliya ni kitoweo cha bosi, itabidi akae tu pale arudi mjengoni, kwa sababu bosi kasema, yani na yeye bi mkubwa ameshindwa kufanya lolote. Sasa kinachosemekana ni kwamba Aliya ni mtu ambaye na yeye ni mtu wa ndumba, amefanya mafekeche kama vile wanavyofanyaga na wao. Sasa unaambiwa kwake huyu dada yani amekuwa ni kiboko yao, na ndo maana ikasemwa hivi, mkubwa ana mkubwa wake, bosi ana bosi wake. Sasa unaambiwa kikomo, yani mwisho wa matatizo kuhusiana na swala zima la Diamond Platnumz, yani familia ya mama Diamond Platnumz, yani mama Dangote, Bi Sandra ni kwake huyu dada, unaambiwa hawasemi lolote. Sasa inachosemekana ni kwamba mpaka wanamshindwa, inasemekana lakini eti huyu bidada ni mtu mwanga kinyama, yani anafanya ushirikina ambao wao wameshindwa kupangua. Sasa unaambiwa akapiga mapanchi mengi sana kiasi kwamba huyu dada hapangiliki au hapanguliki kiraini. Unaambiwa ni mbabe, ni mbishi, hauwezi ukamsumbua kitu ovyo ovyo, kwa sababu huyu bidada na yeye ni mtu wa kupuliza vizuri sana. Hayo ni maneno ambayo yanasemekana chini chini hapo, yani watu wengine wanazungumzia hivyo, na watu wanaozungumzia hivyo ni watu wa karibu pale pale mjengoni, yani wengine wafanyakazi pale mjengoni, yani ndo hivyo. Sasa unaambiwa huyu bidada hawezi, yani huyu bidada kwake Diamond hata iwe vipi, unaambiwa hachomoi. Na ishu nzima iko hivi kwamba hata kipindi yani Zari the Boss Lady, hata kipindi hicho alipokuwa amekuja hapa Dar es Salaam, unaambiwa alifika jijini Dar es Salaam au nchini Tanzania kutokea huko South Africa, lakini bado huyu jamaa Diamond Platnumz alikuwa hakohoi, yani akitoka hapo lazima aende kwa Aliya. Yani unaambiwa Aliya anaishi maisha matakatifu, yani maisha fulani hivi ambayo Big Boss mwenyewe kaamua amweke sehemu fulani hivi ambayo na yeye akienda anapoa fresh kabisa. Sasa Sijajua sukari yake iko vipi huyu bidada, yani hata haieleweki kwamba huenda yuko vizuri kwenye mapigo yale ya sarakasi kitandani, anashughulika vya kutosha. Huenda ndo maana bosi mwenyewe haambiliki kwa sarakasi hizo anazopewa akiwa ameenda faraga. Na unaambiwa hata kipindi Tanasha yupo, lakini unaambiwa bidada na yeye alikuwa bize, akitoka hapo bosi lazima aende sehemu hiyo akajitulize, kwa sababu lazima afanye hivyo ili mambo yao yaendelee kuwa moto moto. Sasa kitu kingine ambacho ulikuwa haukijui ni kwamba Aliya na Zuchu walikuwa ni watu wa karibu sana sana kipindi fulani hivi, na ni marafiki sana sana kwa sababu ya umbea. Lakini sasa unaambiwa sasa hivi ni kama paka na chui, kwa sababu Zuchu hapakuliwi tena, ila Aliya anapakuliwa vizuri sana na ni kitoweo kizuri cha bosi, na ndio maana bosi mwenyewe hawezi kufanya chochote, hawezi kumtimua mjengoni, hawezi kutoa hapo alipo. Kwa hiyo inabidi tu kazi iendelee, japo kinyongo kipo kwa mama yake pamoja na dada yake Esma Platnumz. Sasa watu wengine wanahoji kwamba huenda haya mambo ni kwa sababu tu ya hii familia jinsi ilivyo, kwa sababu familia imejaa drama kila siku, kila wakati, na ni ndo mambo yao jinsi wanavyokuwa wanaishi. Kwa hiyo hayo maisha wameshayazoea, na ndio maana hizi figisu figisu zinazofanyika hapo wanakuwa hawana namna, lakini ndo hivyo, hawazoeleki hawa watu, ni kwa sababu ya lifestyle yao ambavyo jinsi wanavyoiendesha, umbea kama wote, mambo ya Kiswahili kama yote, mambo ya kijinga kijinga kama yote. Kwa hiyo hii vita ambayo inaendelea kwa hawa watu, unaambiwa ndo hivyo, hawezi kuzoeleka, na ndio maana wanakuwa wanazinguana sometimes wao kwa wao. Yani Esma atazinguana na mama yake, Esma atazinguana na Diamond Platnumz, Esma atazinguana na ndugu yake mwingine hapo hapo, na hii yote ni kwa sababu ya vitu jinsi wanavyoviendesha au familia yenyewe imekaa kidrama drama, na ndio maana wanakuwa hawaeleweki. Unaweza ukakaa nao jambo fresh sasa hivi, lakini baadaye mambo yakaharibika. Sasa nikukumbushe kitu kingine kwamba hapo nyuma, kabla ilikuwa mwaka jana kama sio mwaka juzi, ni mwaka jana haswa, kwamba Diamond Platnumz ilibidi afunge ndoa na Tanasha, lakini sasa ikatokea figisu, mambo mengi yakaengeleka, lakini mwisho wa siku hii ndoa ilipita mbali kabisa na hakuna kilichoendelea kuhusiana na hiyo ndoa, yani ikaishia hewani, haikufanyika ndoa wala bibi yake ndoa wala harufu yake ndoa. Na mwisho wa siku wakataka pia mwaka huu wafanye hiyo harusi, yani mambo yaendelee, ifanyike ndoa ya mkeka, lakini mwisho wa siku na yeye Tanasha alipangua juu hiyo ishu kwa kusema kwamba yeye amelelewa na wazazi, kwa hiyo lazima waende kwenye familia ya Tanasha. Lakini mwisho wa siku mambo yamekuwa sivyo. Baada tu ya kutoka hapo Tanasha kwenda Kenya, huku jamaa akasema kwamba yeye yupo single, tofauti na jinsi alivyokuwa anazungumza mwanzo. Sasa hivyo ndo issue nzima jinsi ilivyo, mtazamaji, lakini mambo yamekuwa kama jinsi yalivyo. Unaweza ukatoa maoni yako kwenye comment na sisi tukakuelewa kuhusiana na hili jambo linaloendelea. Asante, bye bye.